Najua Simba na Yanga wameomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga walishautangaza kwenye ratiba ya TFF imetoka. Simba wao walisema watatumia KMC, wametuletea barua na niwaambie rasmi Simba tumewashakubalia, njooni mtumie Benjamin Mkapa. Lakini wote ambao mmeomba Benjamin Mkapa, Simba na Yanga, tunaomba tuelewane, tufahamiane kabisa.
Ndio.
Tutakapowaambia tafuteni uwanja mwingine, mtafute uwanja mwingine, kwa sababu tunataka tufanye ukarabati wa subbase, tuondoe tabaka la juu la Benjamin Mkapa tuweke jingine. Itakapofika hapo isiwe mgogoro. Tutawaomba muondoke, mtafute uwanja mwingine, tubadilishe hiyo subbase, kwa sababu PJ kwenye experience hii iliyopita, baada ya yale matukio ya ile mechi ya Al Masry na Simba, uwanja ulihitaji tufanyiwe marekebisho. Tumefanya marekebisho kwa gharama kubwa, kwa sababu tulikuwa tunafanya huku uwanja unatakiwa utumike, unatakiwa utumike.
Natumika.
Serikali imetumia fedha nyingi. This time around hatutafanya hivyo. Tutakaposema uwanja tumefunga, tunaomba watu wote, iwe ni timu au watu wengine wowote ambao wanakuja kuomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, tunaomba mtupishe tufanye, kwa sababu tunakwenda kwenye AFCON. AFCON hii niwaambie tu ukweli, ziko nchi nyingi hazitaki ifanyike Afrika Mashariki, zinataka AFCON ikafanyike nchini kwao. Wao wanataka kuamini kwamba hatutaweza. Bahati nzuri tumewaonesha kwenye CHAN tumefanikiwa.
Yes.
Tumefanikiwa. Kuona sisi tusingependa tuwape nafasi ya kuwaonyesha kwamba tunashindwa kwenye AFCON. Kwa tutakaposema tunafunga uwanja wa Benjamin Mkapa, wakubali kwamba tutafunga, waondoke, watafute viwanja vingine. Tunakimbiza uwanja wa Uhuru ukamilike, bado tutaweka nyasi bandia. Na tunaweka viti uwanja wote na kuweka taa. Ukikamilika watahamia kule. Kama utakuwa hujakamilika, watupishe, watafute viwanja vingine, tuweke hiyo subbase. Tukishakamilisha uwanja uwe tayari, kama itaonekana inafaa kwa mechi chache chache, kwa sababu tusingependa tuutifue tifue tena kwa ligi kuu, halafu 2027 CAF waje watuambie uwanja ufai. Hakuna atakaye, kwa sababu tunatumia fedha nyingi kufanya huo ukarabati.
Sahihi kabisa. Tena.
Najua Simba na Yanga wameomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga walishautangaza kwenye ratiba ya TFF imetoka. Simba wao walisema watatumia KMC, wametuletea barua na niwaambie rasmi Simba tumewashakubalia, njooni mtumie Benjamin Mkapa. Lakini wote ambao mmeomba Benjamin Mkapa, Simba na Yanga, tunaomba tuelewane, tufahamiane kabisa.
Ndio.
Tutakapowaambia tafuteni uwanja mwingine, mtafute uwanja mwingine, kwa sababu tunataka tufanye ukarabati wa subbase, tuondoe tabaka la juu la Benjamin Mkapa tuweke jingine. Itakapofika hapo isiwe mgogoro. Tutawaomba muondoke, mtafute uwanja mwingine, tubadilishe hiyo subbase, kwa sababu PJ kwenye experience hii iliyopita, baada ya yale matukio ya ile mechi ya Al Masry na Simba, uwanja ulihitaji tufanyiwe marekebisho. Tumefanya marekebisho kwa gharama kubwa, kwa sababu tulikuwa tunafanya huku uwanja unatakiwa utumike, unatakiwa utumike.
Natumika.
Serikali imetumia fedha nyingi. This time around hatutafanya hivyo. Tutakaposema uwanja tumefunga, tunaomba watu wote, iwe ni timu au watu wengine wowote ambao wanakuja kuomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, tunaomba mtupishe tufanye, kwa sababu tunakwenda kwenye AFCON. AFCON hii niwaambie tu ukweli, ziko nchi nyingi hazitaki ifanyike Afrika Mashariki, zinataka AFCON ikafanyike nchini kwao. Wao wanataka kuamini kwamba hatutaweza. Bahati nzuri tumewaonesha kwenye CHAN tumefanikiwa.
Yes.
Tumefanikiwa. Kuona sisi tusingependa tuwape nafasi ya kuwaonyesha kwamba tunashindwa kwenye AFCON. Kwa tutakaposema tunafunga uwanja wa Benjamin Mkapa, wakubali kwamba tutafunga, waondoke, watafute viwanja vingine. Tunakimbiza uwanja wa Uhuru ukamilike, bado tutaweka nyasi bandia. Na tunaweka viti uwanja wote na kuweka taa. Ukikamilika watahamia kule. Kama utakuwa hujakamilika, watupishe, watafute viwanja vingine, tuweke hiyo subbase. Tukishakamilisha uwanja uwe tayari, kama itaonekana inafaa kwa mechi chache chache, kwa sababu tusingependa tuutifue tifue tena kwa ligi kuu, halafu 2027 CAF waje watuambie uwanja ufai. Hakuna atakaye, kwa sababu tunatumia fedha nyingi kufanya huo ukarabati.
Sahihi kabisa. Tena.